Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much.
Nimewablock watu wengi sana. Kuna wengine hadi tulikuwa tunabishana, wanasema ukumbuke sisi tunakujua. Nikasema bwana we, hata kama mnanijua, kama kufa kupo. Babangu mzazi mwenyewe alishafariki siku nyingi sana, nilipenda endelee kuwepo mpaka leo. Mimi nikifa nikimfuata kuna ubaya gani? Njooni tumfanye chochote, lakini siwezi nikakubaliana na ujinga mnaofanya upumbavu. Mimi mpaka leo mtu akija akiongelea hapa habari ya mwanajeshi, yani sijui na yani naweza ni akiwa kwenye live zangu walai namshusha. Sitaki huo upumbavu. Uje hapa juu ongelee sijui eti mwanajeshi sijui uko upande wetu sijui nini. Kama wangekuwa upande wetu si wangeingia barabarani? Watu ambao hatujapitia hata mgambo, tuliingia tarehe 29 tukapambana, alafu leo hii aje eti sijui silaha ziko sehemu gani, silaha ziko sehemu gani. Anaongea upumbavu gani? Kwani hakujua tokea mwanzo mpaka anakuja kuaminisha watu kwamba atakuwepo? Ah, endeleeni tu jamani.
Nani dada wapige na nondo, wapige na nondo kwanza tarehe 25 tutoke vipi?
Mwafaka.
Yaani mtu ukishatoa na hasira zako na kinyongo
Ngoja
Yaani ni hivi,
wapige
ngoja tuweke mwafaka.
tarehe 25, tarehe 25 iwe ni kama tarehe 29 ilivyokuwa. Hatutoi sehemu ya kukutana, hatupangi sehemu ya kukutana tena. Iwe ni kama ilivyokuwa tarehe 29. Toka nyumbani, ingia barabarani. Hatupangi sehemu za kukutana. Ile itakuwa ni sikukuu, na ni sikukuu kubwa sana, dunia nzima inafahamika. Sidhani kama watu watakatazwa kwenda kanisani, sina uhakika huo.
Hapo mnipe moderator, kuna watu wameingia hapa chini.
Nashindwa kukupa kwa sababu hujanifollow hapo, ni follow afu nikupe.
Kuna mwafaka huu hapa jamani, tufikie. Naombeni niongee huu mwafaka.
Ni mimi kuongea, ni mimi wa kuongea.
Na ngoja kwanza kaka, niongee huu mwafaka kama tutakubaliana wote kuanzia hapa juu mpaka comment section. Tunakubaliana huu mwafaka, mko tayari? Tupige na kura kabisa.
Ongea kwanza, ongea kwanza Tanzania ili tujue ni mwafaka gani. Sasa ukituuliza kabla ya kuongea tutajuaje kakaangu?
Okay. Okay, tunaupigia kura. Ni hivi, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, tukipanda kwenye hizi live zetu, hatutaki kusikia mtu anatuambia kodi, hatutaki kusikia mtu anatuambia amani. Panda kwenye hii live uzungumzie mabomu ya petroli, uzungumzie mavisu visu hayo mapanga mapanga. Panda zungumza kuhusu kujigadi. Tusiruhusu ushabiki kuanzia leo, kuanzia sasa hivi. Hili tulipigie kura, tulipitishe hapa. Bunge lolote tutakalopanda ni kujaza watu hasira, ni kuambia watu nini cha kufanya, kila mtaa, kila wilaya, kila mkoa, kila sehemu ya nchi. Naombeni kura zipite hapa. Tunakubaliana na hili? Hatutaki watu tuwe vigeugeu kama vinyonga hapa, tunabadilika rangi. Tukifika kwenye bunge lingine, tusitoe kodi, tutoke maandamano ya amani. Tunataka tunyooke. Hatutaki vinyonga hapa, hatutaki kubadilika rangi hapa. Kura zipigwe, inapitishwa au haipitishwi?
Kura zipigwe, kura zipigwe.
Mungu akubariki. But ushauri tu mdogo ni kwamba haya maisha Nasra yana rekodi, yana rekodi. Kuna muda fulani haya mambo ni bora kuachana nayo tu.
You see?
Haina haja ya mambo ya maugomvi, kugombana na watu nini na nini, sijui that's not life.
You see?
So, nakushauri kama rafiki. Ukiona inafaa chukua, ukiona haifai pia it's okay.
You see? Why is he telling me niachane naye?
Hamna urafiki hapo.
Na ninachokushauri, sikushauri kwa sababu ya mambo ambayo tunafanya kwa ajili ya haya ambayo yanatokea sasa Tanzania, ila nakushauri kama rafiki yako, nakushauri kama rafiki yako. Nilikwambia platform yako inatumika kunitukana, ukachukulia kirahisi, haukureact, ukaniambia kwamba unawaambia watu wasinani, lakini nikipita na backup yangu account au natumiwa video kwamba wananitukana, huyo bei kama dawa mwenyewe. Mimi naongea na wewe.
because I can reach you kama rafiki yangu, lakini mi sihitaji mazoea na watu wengine. I can tell you kwamba hichi na hichi sio sawa. Mambo unayofanya Nasra sio sawa. Think about it.
Hmm?
Umeona? Who is he? Yaani mimi nimereact hivi.
Umefanya nini sasa?
Kumbe rais ulikuwa una nondo ulikuwa una nondo na hautuambii.
Nimereact hivi kwa sababu ya mimi nimekaa nayo mengi. Yaani sio muda mrefu, hii
Alafu
Ulikuwa una nondo
ni
hujawahi.
kubwa hii.
juzi.
Yaani saa hizi ndo nimekaa
Kanitibua.
Hii ya lini?
nimefikiria rais, kweli hujawahi kuacha tumjadili Nuruvazi
Hii ya lini? Hii ya lini rais?
Umeelewa eh? Mi mara ngapi Baikona nakwambia when it comes to Nuruvazi
Hii ya lini?
Ya juzi J2.
msimuongelee. How many times?
mara kibao. Yaani hapa ndo nimefikiria kweli hujawahi hata.
Alafu eti leo anaanza kuniambia familia yake.
Basi ngoja mimi nimkatie mzizi wa fitina Nuruvazi, nimwambie taarifa zake tulipata wapi. Simwambii kwa nani. Nuruvazi, ulipokuwa unaimba kwaya Arusha, kuna mtoto wa mtu kule ulimwacha na mimba, umemwachia mwanao ambaye mpaka leo muhudumii. Yule msichana ambaye wewe umemzalisha, kuna wenzako pia walikuwa wanamtaka, kwa hiyo wameumia.
Oh my God.
Wewe umemharibia binti wa watu maisha, afu umesepa, unajifanya una kila kitu Ulaya, lakini mwanao umuhudumii. Ndo watu waliotupa taarifa zako mpaka picha ya mtoto wako. Sikuiposti tu kwa sababu mimi si muumini wa kudhuru watoto wa watu. Yaani hiyo ndio shida yenu. Tunapopata habari zenu kwingine, watu ambao nyinyi mnaenda kuwashtumu wengine, ndo kama Sama na ule mkaka wa Belgium mpaka Sama ameenda kushtakiwa huko kwa sababu hiyo hiyo, kaenda kumpinpoint mtu tofauti, wakati sisi habari tulipata kwingine.
Sasa yeye eti ananirudia mimi ninachokifanya sio kizuri, sijui platform yangu inafanya eti mna discuss. Yaani yeye sio kwamba anasema nimewapa taarifa nyinyi, a a. Yaani nyinyi mnatumia platform yangu kudiscuss maisha ya familia yake na kutukana yeye.
Umesikia bei kama dawa?
Eh, eh.
Kama niko wapi?
Bei kama dawa nielewe.
Maana ndo ameshtakiwa hapo.
Hiyo umeona Define alivyoshangaa.
Hebu sikia hapa.
Define umejiona ulivyoshangaa hapo juu.
Ngoja wanze uone.
Alafu unatoa matusi hivyo.
Hebu turudie.
Sasa Nasra, mfano sasa hiyo video,
Eti video ya Rumaisa hii wakati namchamba Rumaisa
unajua kabisa una platform kubwa,
na platform kubwa.
alafu unatoa matusi hivyo. Sasa mfano lolote baya likimtokea huyo mtu ambaye unamwambia sio anatumwa, I mean waende wakafanye sio watoto hivyo. Nasra, that's not okay. Nasra, you are my friend. Medina, hivi vitu hivi unavyovitengeneza leo vina madhara makubwa sana miaka ijayo. I'm telling you. Kama usipoweza kunisikiliza, sawa. Hivi vitu unavyofanya Nasra hivi sasa hivi ni vitu ambavyo vina returning yake baadaye, return yake baadaye ni mbaya sana.
Sasa ngoja niwawekee nilivyomjibu.
Rufus, sikiliza, wewe umechuzi upande wako, wewe unachokifanya unahisi ni sawa, unaamka asubuhi unamtukana Samia unahisi ni sawa. Kwa hiyo mimi niache na mimi na maisha yangu. Mimi mwenyewe siwezi kukuadvise kukwambia. Ukiamka huyo Samia pia amezaliwa, Samia pia na watoto, Samia pia ni mama. Unavyoamka unaanza kumtukana, pia kumbuka kwamba mitandao ipo. Hiyo video unayonitumia wewe mwenyewe umeenda kuitoa huko kwa Dayoni, ni video ya zamani sana. Mimi na Rumaisa tulitukanana, Rumaisa alinitukana na mimi nikamtukana. I'm sure you know that. So I do not care. Mambo ya si platform yangu inafanyika nini? Platform yangu haifanyiki kitu chochote. Platform yangu inakataa maandamano, wewe unataka watu waandamane. That's the two different things. Kwa hiyo wewe Nuru, kukusikiliza kwangu, kuendelea kuongea na wewe in a good way, kusikufanye wewe ukawa top. Mimi sitaki na nimekataa maandamano. Wewe endelea. Hiyo video unayonitumia sasa hivi ni video ya 2 years ago. Rumaisa mwenyewe tushapatana, alitukana watoto wangu, tukatukana, akamtukana mama yangu, tukatukanana, everyone knows. Kwa hiyo huyu aloposti hiyo video ambayo mpaka ipostiwa nani Instagram, nendeni mkachukue na mimi video ambazo nilitukaniwa watoto wangu na mama yangu, Pia mziposti, msinisumbue. Mambo ya kuanza kuniambia eti sijui ni na nini, we mwenyewe uko kwenye mitandao unatukana, we mwenyewe unataka watu wafe, we mwenyewe unashinikiza watu. But don't try to make yourself innocent. Alafu hao watu wenu, mimi platform yangu inatumika kufanya nini? Kukataa maandamano. Hicho ndo kinachowauma. Kwa hiyo do not come to me and give me advice. Just advise yourself as well. Usifikiri unachokifanya pia ni kizuri. Nuru, umeshani block kwenye akaunti yako, it is okay. Endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Don't give me hizo advice zako. Advise yourself first.
Muhaini ndo nilichomjibu.
Lakini ugomvi wako na Rumaisa way back, si alikuwa anaujua na alikuwa anajaribu kuwapatanisha.
Why is he acting kwamba eti ndo leo eti alichokiposti Dayoni?
Kwa nini kwanza, yani hizo video za hizo ashangae sasa hivi wakati alikuwa anajaribu kuwapatanisha. Si alikuwa anajua iko kila kitu kinaendelea.
Kwa sababu ni mnafiki.
Wakati wewe na Rumaisa si mko okay?
Yani hapa alotumia huyu lazima itakuwa kaiforward kwa wenzake.
101 hiyo video ni ile kipindi kile Lina na Rumaisa back to back, yani asubuhi na mchana, unakumbuka ile mishemishe? Na Nuru alikuwa anajua kuna kipindi alikuwa anajaribu kuwapatanisha
Hayo ya zamani sana
Kwani mara
akashindwa.
yani.
ngapi Nuru ametuleta close mimi na Rumaisa, anataka tupatane, hatukupatana.
Na yeye alikuwepo, alishiriki kabisa.
Eti leo eti Dayoni ndo hakuwepo kwenye TikTok, Dayoni ndo hakuwepo. Kwa hiyo Dayoni kuposti hiyo video, eti Nuru naye anashangaa. Ha? Sasa Nuru anashangaa nini hiyo video ya mimi kumwambia watoto wa Rumaisa kwamba watafirwa?
Eh?
Mbona yeye alisema nini? Yeah, what did Rumaisa say?
Alafu Rumaisa mwenyewe mbona
Kwani wakati mimi kwani sina video wakati Rumaisa anachukua nani anawatukana watoto wangu, anasema mtoto wangu bado anakunywa shahawa za ex wangu. Vitu vingi.
Ah, ila Lady na
What is it? Kwa hiyo Nuru mara ngapi ametaka kutupatanisha?
yeye mwenyewe si alikuwepo, yeye si alikuwepo kipindi hicho.
Nani?
ndio ndo nashangaa kwa nini
Sasa kwani mimi na Nuru amekuja TikTok mwanzo nani?
Yaani ndio hicho cha kushangaa, yeye mwenyewe alikuwepo anahusika.
Si ni Nuru?
Sasa yeye anashangaje hizo video wakati yeye mwenyewe anazijua?
Yani what I see here ni kama nilivyoambia awali, huyu kaka kawaambia wenzake kuwa yeye anamudu Lady Na.
Elina, true.
Kwa hiyo katuma hiyo voice note kwa Lady Na, afu awaforwardie wale kwamba nimemtumia hivi. Ndio maana alipoituma kwa Lady Na ana pretend kama vile hajui, hamjui Lady Na, kwamba yeye na Lady Na wana vitu vya karibu tu. Mbona sasa hawaambii kwamba alikuwa anakaribia kupewa mechi?
Mbona hawaambii kwamba alikuwa anataka kunyongeshana na mimi akipiga
Sasa
afu demu akaingia mitini.
simu? Kwani hawaambii?
afu ukaingia mitini, tabia mbaya Lady Na.
Eh, naona tabia mbaya wewe ulisha
Mbona hawaambii kwamba alinitumia?
Nitaka nikuulize, hujatumiwa nudes?
Nimetumia. Mbona hawaambii kwamba
Yeah.
Wewe
wewe Nuru, wewe koma. Mimi nikome.
Hii nayo ni mbaya.
yani Regina umenyongeshwa,
Kwa majeshi.
Undefined.
umetumiwa na bolo, afu wewe umeamua kuja Sweden ujaenda Ujerumani.
Undefined, hii ni mbaya.
Mi mambo si mengi, mambo mengi sisemagi. Ila leo nimesema umuhaini huyu. Akatae kama hajanitumia bolo.
Yaani umeacha kwenda kupata bolo, umekuja Sweden kuja kupigisha kera mama mjamzito.
Lady Nami hata siamini kama kweli, tuonyeshe jioni.
Jamani, tutap tap. Tutap tap jamani.
Bolo alinitumia, wallahi bolo alinitumia.
Baikola, Baikola kweli mimi hakuna mbia nataka kwenda Ujerumani kwa nia nani, lakini mimi nilikuwa najua mimi si mtu mzima, nimejiongeza. Lakini bibi huyu alikuwa na mpango, akitoka hapa Sweden akirudi abwage watoto aende Ujerumani.
Nitoe dukuduku langu. Mimi all this time I suspected Lady Na ashai kutembea na Nuruvazi au they are secretly dating, kwa sababu kwa nini hajai kumgusa?
Toa. Ah ah, ila mambo ya kuflirt alikuwa kashaniambia.
Kumbe
No, sijawahi kutembea naye but we were flirting.
Mambo ya kuflirt alikuwa kasha kuniambia.
tukasema itakuwa shemeji yetu, mbona Lady Na hajai kumgusa kwa chochote, hata tukitaka kumuongelea Lady Na ana brush the topic.
Ehe. Kwa mimi Baikola nilikuwa najua these people are flirting. Kwa hiyo Lelina kwanza akaja Sweden.
Mi nilimshtukia kwa sababu alianza kusema Nuru anapenda magifta, anapenda wanawake wenye hela, kwa hiyo nikawa siko serious naye.
Kwa alipokuja Sweden.
Nikawa mimi namchora tu.
No, mi alipokuja Sweden hakuniambia anataka kwenda Ujerumani kwa nani. Akaambia nataka nirudi zangu Ujerumani.
Mission ya kwenda Ujerumani we unaijua, ilikuwa tukamshtaki Baba A.
Ndiyo, lakini nilikuwa najua
Na mtu ambaye alitakiwa anisimamie kumshtaki Baba A alikuwa Nuruvazi.
ni Nurubazi na mimi najua Nurubazi una flirt naye, kwa hiyo nilikuwa najua, yani ilikuwa 1 plus 1 2.
Mission, no. The real truth mission unajua kabisa ilikuwa ni kumshtaki baba yeye, sio ya kum.
Mission naijua, si ndio ilikuwa mission yetu? Nikakwambia shoga yangu hali yangu hii siwezi kupanda ndege. Nilijua hivyo ndio kilichokuwa
It is what it is.
ila shukuru tumbo langu Ledina. Unajua bila tumbo langu ndio ilikuwa safari ile.
Ah, mimi mwenyewe nilivyotoka Sweden nikaingia uvivu, mambo yakawa mengi,
Ile ilikuwa safari shoga yangu, ulikuwa unaniambia shoga yangu hivi.
ila Nuruvazi ningekuja nikakaa tena, nilikuwa tumeshapanga nikifika naenda weekend, hoteli iko tayari fresh, nisingekaa kwenye shared house mimi pale kwenye kale ka single room, sababu nilikuwa nakaona, najua anapokaa video kila siku najua, I know where he stays,
Jamani, tutap tap, tutap tap jamani.
Aibu yani.
I know.
Haya naona nini?
So don't try me Nuruvazi, do not try me. Weka kwenye uhaini wako,
Kwani ile mtu au nani?
hamna kitu bwana.
Ah, define.
Unakaa pale unajifanya nyenye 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 nyenye, kumbe hamna kitu.
Rose mimi shoga yangu.
Ah,
Hii nayo ni mbaya.
Shoga yangu.
Mbaya.
na nimewachia topic, mkienda sasa, badala ya kudiskasi uhaini, diskasini hiyo.
Nimesweat.
Shoga yangu.
Unajua kuwashika kabisa, I swear.
Shoga yangu.
Wewe ushangai kwa nini nilikuwa nashikilia akaunti za Nuruvazi zote, mimi ni moderator, mimi mama mjengo.
Shoga yangu, shoga yangu. Shoga yangu. Ungesubiri nizime kamera ndo kaongea mambo yako.
Ah, ananiuzi bwana, kaniuzi sana.
Mimi unanizalilisha uso wangu wajazoea mambo ya aibu.